Okay, katika kipindi chetu cha siku hii ya leo cha Day On, tunaenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala zima la mahusiano. Kumekuwa na changamoto nyingi katika jamii zetu, katika familia zetu, vijana wengi wa kike na wa kiume hawapendi au hawatamani kuingia kwenye mahusiano. Kuzingatia kwamba wameshafikisha umri, wameshajipata kimaisha au wana vigezo, lakini bado hawako tayari kuingia kwenye ndoa. Sasa tulikuwa tunatamani kujua ni nini changamoto au ni vikwazo gani ambavyo vinasababisha vijana wa kike na wa kiume wanakuwa na wasiwasi wa kuingia katika mahusiano. Kwa majina naitwa Angelina, ndo host wenu wa kipindi cha leo, lakini niko na ndugu yangu hapa anaitwa Bwana Eli Isaac.
Isaac.
Kwa hiyo nawakaribisheni sana tusikize mdahalo huu mfupi ili tuweze kujipatia elimu dhidi ya hichi kitu na tunaangalia tunakitatua vipi. Bwana Eli, unaweza kutujulisha sana ni kwa nini vijana wengi wanakuwa na changamoto au wanakuwa na wasiwasi wa kuweza kuingia kwenye wako wengine wako kwenye mahusiano, wengine hawapo, lakini wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Ni nini hasa inakuwa ni tatizo au changamoto hasa ni nini? Achana na kwamba wameshajipata, umri umefika, lakini wanakuwa na wasiwasi huo. Tatizo linakuwa liko wapi?
Binafsi naweza kusema kwamba wengi wanakuwa na mashaka, wengi wanakuwa na wasiwasi ni kwa sababu tu unakuta mtu yeye amesharuhusu kuwa na wasiwasi, lakini wasiwasi hauji hivi hivi, wasiwasi unatengenezwa.
Mm.
Unajua, kwa mfano tuashumu kama ulivyosema mtu amejipata, mtu ambaye amejipata wakati mwingine anaogopa au anakuwa na mashaka kuingia kwenye mahusiano akiamini kwamba labda kwenye ndoa labda kwamba mwanamke ambaye atakuwa naye atatumia mali zake na nini yeah.
Mm. Kwenye ndoa, yes, kwenye ndoa. Okay.
Lakini unakuta kuna mwingine anaogopa kuingia kwenye ndoa labda kwa sababu anaona mimi bado sina.
Mm.
Wengine vijana wanaamini upate gari, uwe na nyumba, uwe na pesa ndio unaweza ukaoa ukapata mke.
Mm. Okay.
Lakini pia mambo hayako hivyo. Lakini kuwa wengine wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na mambo ya kiimani. Unakuta mtu mwingine kulingana labda na imani yake, anaona labda mimi hivi nafsi yangu inapata mashaka na nini.
Yeah, okay.
Lakini tukilifaa hata maandiko, tukilifaa wa baadhi ya waimba nyimbo za injili, wengi wanatuambia kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, uwe Muislamu, uwe Mkristo, ukiomba dua zako, ukiomba maombi yako, sala zako, ukataka mke mwema, unampata. Na niwaambie tu tusiwe na hofu kwa sababu kinachounganishwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu naye anakiunganisha mbinguni. Kwa hiyo nadhani wasiwasi unatengenezwa labda na umaskini, uoga na vitu tofauti tofauti.
Okay. Okay, sawa. Nilikuwa nataka kurudi kwenye pointi moja hapo uliosema kwamba waimbaji na mambo ya imani sana kwamba watu wanaona kwamba wanaamini kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Lakini pia nimekuja kufanya research yangu fupi niliyoifanya.
Yes.
Unakuta watu wanatumia kile kitu kama sehemu ya kuamini kwamba watafanikiwa kupata wenza wao wa ndoa. Kwa hiyo unakuta mtu hata unakuta binti ameokoka, kijana ameokoka, lakini ni wazuri, wanaimba kanisani, wanafanya mambo mazuri ya kanisani, ni wale vijana wa church boys na church girls. Lakini unakuta pia hawajapata nafasi ya fursa ile ya kuingia kwenye ndoa, wakiwa wanaamini kwamba kama walivyosema mwimbaji kwamba mume bora anatoka kwa Bwana, lakini unakuta bado wapo lakini bado hawajapata nafasi ya kuingia pia kwenye ndoa. Na kuweka clear, naona pia ulibezi sana kwamba kwa maelezo uliotoa ni kama wanaume wanaogopa. Ni kweli, kwa sababu wanawake ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kiukweli ni wachache, au unaweza kusema hawapo. Wanawake wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa. Hiyo ni ndoto ya kila mwanamke, lakini inakuja pale swala kwamba wanaume wengi hawako tayari au wanaume wengi wanaogopa. Kwa hiyo hii mada ilivyokaa ni kiukweli ni kwamba hiyo iko sana kwa wanaume, lakini wanawake wengi ndoto zao ni kuolewa. Mwanamke anaona kupata heshima iliyo kamili akiingia kwenye ndoa anapata heshima, chana changamoto nyingine. Kwa hiyo sasa
Oh, sorry, naomba nipokee simu ya muhimu.